Itakumbukwa kwamba mfumo wa usimamizi wa vihatarishi ni maelekezo ya serikali kwamba kila taasisi ya umma inapaswa kuwa na mfumo wa usimamizi wa vihatarishi, ambao mfumo huo unawezesha taasisi kuweza kuainisha baadhi ya vihatarishi ambavyo vinaweza kutokea na kuathiri ufikiwaji wa malengo ya taasisi. Kwa hiyo katika jeshi la polisi wao pia wana mipango mikakati ambayo inapaswa kufikiwa. Kwa hiyo elimu hii itawasaidia wakati wanapanga malengo ya jeshi waweze kutambua vihatarishi ambavyo vinaweza kutokea na kuathiri yale malengo ambayo yamepangwa katika mpango mkakati wa jeshi, na hivyo kusaidia kuboresha utendaji, lakini pia matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo katika jeshi na pia kulinda taswira ya jeshi la polisi katika utendaji kazi wake.
Na leo maafisa kutoka makao makuu ya polisi na mimi nikiwepo miongoni mwao, tulikuwa tuna semina ya siku 3 ambayo inaendeshwa pamoja na kwa maana ya Wizara ya Fedha pamoja na Jeshi la Polisi. Wizara ya Fedha imetoa wataalamu ambao wamekuja kutufundisha kwa siku 3 kama nilivyosema, na wanatufundisha juu ya mambo ya vihatarishi katika utekelezaji wa majukumu yetu, lakini utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa Jeshi la Polisi. Na kusema kweli elimu hii kuanzia siku hii ya kwanza tumeiona ni nzuri sana, ambayo itatusaidia sisi makamanda wa makao makuu ya polisi kama watunga sera ambao tunasimamia pia utekelezaji wa majukumu ya msingi ya Jeshi la Polisi. Tutatumia elimu hii kuona vile vihatarishi ambavyo vinaweza kutuzuia tusifikie malengo ambayo tumekusudia au kutekeleza yale majukumu yetu kama yalivyopangwa na mpango mkakati wetu. Elimu hiyo tutaitumia ili kuhakikisha basi kile ambacho wananchi na serikali ya awamu ya sita inachotarajia kuona katika utendaji wa Jeshi la Polisi kiweze kuonekana kwa ufanisi mkubwa, kwa maana ya kuona matokeo chanya kila tunapotekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo ni elimu nzuri ambayo kwa kweli kwa siku 3 hizi ambazo tutakuwa hapa tunaamini itatujenga zaidi ili kuangalia yale vile vihatarishi ambavyo vinaweza kutuzuia au vinaweza vikaathiri utekelezaji wa majukumu yetu, utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa Jeshi la Polisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.